Mjumbe kafika kijijini, tabasamu fake, ahadi mezani, lakini vitendo viko chake. Kesi zikifika mezani, haki inauzwa, maskini analia, tajiri anasifiwa. Anatembea na wake za watu bila aibu, anawavuruga wanafunzi, anaua ndoto zao taratibu. Cheo kimempanda kichwani, kamesahau aliapia. Leo ni mbu wa mwitu, jana kondoo alikuwa anaigiza. Mjumbe msomi, lakini roho ni mchafu. Mjumbe msomi anauza haki kwa bei nafuu. Mjumbe msomi anadhalilisha wasio na sauti. Mjumbe msomi, leo ukweli unamfuati. Anaongea sana majukwani, lugha ni tamu, lakini nyuma pazia ni dhuluma tu. Anatumia madaraka kama ngao ya ovu. Sheria kwake ni chombo cha kujilinda, sio ukweli halisi. Watoto wa shule wanalia kimya kimya, wake za watu wanavunjika ndoa bila kosa, jamii inaumia, yeye anahesabu hela. Mjumbe wa aina hii ni janga, sio kielelezo.
Mjumbe msomi,
lakini roho ni mchafu.
Mjumbe msomi,
anauza haki kwa bei nafuu.
Mjumbe msomi,
anadhalilisha wasio na sauti.
Mjumbe msomi,
leo ukweli unamfuati. Cheo si ruhusa ya kukanyaga watu. Elimu bila maadili ni sumu kwa jamii zetu. Leo anakimbia ukweli, lakini kesho utamfikia. Historia haina pendeleo, itamhukumu bila huruma. Ubeti wa mwisho, tunataka mjumbe wa haki, si mjumbe wa tamaa, anayelinda kesho ya watoto, si kuwauza kwa fedha. Mjumbe msomi wa kweli anaogopa laana ya watu, anaishi kwa mfano, si kwa maneno matupu.
Mjumbe msomi,
uwe kioo cha jamii.
Mjumbe msomi,
haki mbele, sio mali.
Mjumbe msomi,
heshima ndiyo msingi.
Mjumbe msomi,
wa kweli hubaki kuwa msomi. Ken July na Nunda Sizo ndo mwandishi wa.